Mfalme wa kwanza alikuwa amejiona si kitu na yeye hafai chochote, na akajidunisha sana kwamba yeye ni mwana ambaye ametoka katika ile clan ambayo ni ya chini sana, na tribe yao ilikuwa ya chini sana. Basi akaambiwa, lakini Jehova alikuwa amemwambia, we Jabaino, ewe you mighty man, na akashindwa how mighty he is while alikuwa amejificha kwenye pango. Tutakapoendelea kusikia neno la Mungu ambalo ameliweka ndani ya moyo wangu, tutapitia hayo maandiko, ni kwa sababu Jehova ni Bwana. Mwenyewe nilikuwa nawaza na kuwazua neno lipi ningefaa kwa wakati. Hayo ni mawazo yangu kama binadamu, na nikamuuliza Roho wa Mungu, neno lipi linafaa sana, because this is a divine shift. Muondoko wa kiungu, na kama ni muondoko wa kiungu, kuna vile mtu hujihami anapofanya maandalizi haya. Kwa hivyo nikasema, ewe Mungu, ewe Mungu, na unihifadhi, uniweze kunipanga vile jinsi unavyoona watu wako wanastahili kukaa. Jehova apewe sifa. Bwana wabariki. Naomba tusiboeke, na naomba tusiongee kwa darasa. Oh, sorry, sio darasa, ni darasa la Mungu. Asante. Neno la Mungu tutalisikia likiwa la kwanza. Wale ambao wana Biblia za Kiingereza, Second Chronicles 30. Wale walio na Biblia za Kikuyu, Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ. Walio na Biblia za Kiswahili, Mambo ya Nyakati wa Pili 30. Asanteni tunapojiandaa. Mambo ya Nyakati wa Pili 30:6. Na kichwa cha ujumbe ni kumrudia na kumtumikia Mungu. Kumrudia Mungu na kumtumikia Mungu. Kabla tujaenda kwa neno kamili, tunapoendelea kujiandaa mahali hapo, kuna wimbo ambao unasema ya kwamba kwa lugha ya Kikikuyu, nilipoingia kwa hiyo nyumba ndatonya ndakinya gwaku kinyonia. Mbona inapotea? Ndatonya nyũmba ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩhana mũthuri, ndakora ciana ngĩhana mwana. Kora ũndũ ũyũ no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti ũhoti waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa ndakinya gwaku ũkĩnyonia mĩhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho Oigire mwĩki ũũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru. Bwana atukuzwe. Katika huu ufalme ambao wewe uko na mimi niko, una sheria zake, una mipaka yake ambayo unapaswa kufuata. Ukienda katika shule ambazo zimetuzingira kila mahali, kila mahali, siku hizi tuna JSS, tuna senior schools, tuna secondary school, tuna primary school, tuna level ya nursery school, zote level hizo zote. Nakwambia ndugu yangu, hazifanani. Kila shule ina sheria zake, kila mahali ina sheria zake. Hapa hatufai hivi, hapa hatufanyi hivi, hatufanyi hivi, kila mahali. Nao katika ufalme wa Mungu kuna vile tunavyopaswa kukaa, kuongea, kuvaa, hata kula. Sio kila kitu ambacho unapaswa kula wewe ukiwa umeokoka. Mimi nikiwa nimeokoka, na ninapoongea ninaongea hata nikijiongelesha, ninaangalia ukuta wetu penye tulikuwa tumezoea, lakini tutazoea AGD penye saa yetu itakuwa ikiwekwa. Asante kwa Mungu. Oh, iko hapa nimeiona. Asante. Wakati huu ninataka kuongea kati ya boundaries ama mpaka mmojawapo wa Mungu ambao ametuwekea sisi. Wana wa Israeli wakati huu walikuwa wameondoka, walikuwa wamemuasi Mungu na wameacha makusudi ya Mungu na kumfuata Mungu. Ni kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambayo walikuwa wameyaona wao wenyewe. Hata sisi wapendwa, kuna wakati mwingine unajiona hata Mungu anaweza kaa kando kidogo, ni deal na hii kitu. Mimi nataka kudeal na hii kitu kama Milka. Mimi nataka kudeal na hii kitu kama fulani, which is very wrong. Na wana wa Israeli wakapotoka na wakatoka njia yake Mungu, naye Mungu kwa upendo wake na upendo wake wa ajabu ambaye alitupenda nao na kututolea mwana wake wa kipekee afe ni kwa ajili ya dhambi zetu. Basi kupitia kwa mfalme Hezekia akanena na wana wa Israeli maneno haya ambayo tunaelekea kuyasikia. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili 36 hadi 9. Aha. Wakaenda Matarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda kwa amri ya mfalme. Wakaenda Matarishi na wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake. Hivyo ni kusema nini? Waliwatuma mfalme Hezekia akamtuma Tarishi. Tarishi ni mtu ambaye hubeba barua. Wakati huo hakukuwa na posta, hakukuwa na inaitwaje hiyo gari kupeleka barua huko, tutajua tu tukielekea. Kwa hivyo wakawatuma ili wapeleke nyaraka sehemu mbalimbali za wana wa Israeli, na walipowatuma, hiyo barua ilikuwa imeandikwaje? Ilikuwa imeandikwa hivi kusema, enyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu waliookoka mikononi mwa wafalme wa Ashuru. Wala msiwe kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao, hata akawatoa kuwa ushangao kama muonavyo. 8. Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu Mtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali. 9. Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hatawageuzia mbali uso wake mkimrudia. Acha tuombe. Jehova Mungu uishie, Mungu wa milele, Mungu wa baraka uishie milele. Hebu Bwana karibia mahali hapa, tunakuita Jehova, uwe pamoja nasi Bwana, unene pamoja nasi mausia na makusudi yako, vile na jinsi unavyotaka tukurudie Jehova, vile unavyotaka tukutumikie Yawe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sasa yafungue masikio yetu, mioyo yetu isiwe migumu tena. Hebu Mungu wangu nitumie kama mwanzi, niweze naye Roho Mtakatifu aweze kutumika ndani yangu na niweze kufikisha ujumbe wako wa siku ya leo. Naomba nikijua kwamba uko pamoja nasi na utatuongoza hali zote. In Jesus name we pray. Wakati huu wapendwa, wakati huu ni ule ambao wana wa Israeli waliweza kuelezwa waweze kumrudia Mungu, nao walikuwa na wakasihiwa, yaani wakabembelezwa, wakabembelezwa wasikuwe na shingo ngumu, wasikuwe na shingo ngumu, kwani mtu akimrudia Bwana naye atawarudia. Na kama vile kuna kwaya yetu waliimba hivyo hapa hivi, sijui ni Emmanuel, I think it is Emmanuel. Waliimba wakasema mambo ya kumrudia Mungu, na nikajua kweli Roho wa Mungu anaenda na watu wake. Wasikuwe watu wenye shingo ngumu msikuwe watu wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipotakasa milele, mkamtumikie Bwana. Atukuzwe Bwana. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba tuweze kumrudia Bwana. Sijui wewe ni wapi umepotoka, sijui mimi ni wapi nimeondoka kwenye mguu wa Bwana, japo kuwa tuko katika madhabahu haya. Si madhabahu mapya, madhabahu haya yalikuwa yamejulikana tangu kuumbwa kwa dunia. Ni vile tu ilikuwa Mungu ametuwekea kwa wakati huu na majira haya. Bwana atukuzwe. Tumrudie Bwana naye ataturudia na atafanya makazi yetu ya milele ndani ya maisha yetu na ataishi kwetu. Na mnajua Mungu akiishi kwetu, hakika ataweza kutubariki, ataweza kutuonekania. Mambo ambayo yamekuwa magumu kwetu yatatuondokea, nasi tutakuwa salama salimini. Atukuzwe Mwokozi. Bwana anasema hivi, kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hatawageukia mbali. Neno la Mungu ni ndio na amina. Nasema ya kwamba tukimrudia Bwana, watoto wetu na ndugu zetu walioshikwa mateka. Mateka ni aina nyingi wapendwa, mateka ni aina nyingi. Kuna wale ambao wameshikwa mateka na pombe, mateka na kutembea tembea, kuwa wakaidi, wanakaidi mambo mengi, mateka ya kuwa na hata shida. Kuna shida ambazo huwa zinatufuata na ni mateka. So, ni kwa sababu Mungu wetu anataka kutuondolea huo utekaji nyara huo ambao tumetekwa. Kwa hivyo tukimrudia Mungu, yeye ni wa neema na rehema, wala hatawageuzia mbali uso wake.
Na ardhi ikapata mvua. Ni kwa sababu Mungu akifurahi ananyunyisha mvua, anaturejeshea maji. Lakini Bwana naye ni wa neema na rehema. Bwana apewe sifa. Tuende katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 1:1, Zaburi 1:1, Zaburi 1:1, Zaburi 1:1. Only tunasoma verse moja ama mstari wa kwanza, Zaburi 1:1. Ni vizuri mnakuja na Biblia na mahali pa kunakili, ndiposa unaporudi nyumbani unaweza kurejelea mahali hapo, kwa sababu huwa sisi tumeumbwa na hali ya usahaulifu. Na soma neno. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa kwanza tu. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Endapo unaweza kumrudia Mungu, ukimrudia Mungu kuna mambo utaacha. Utaacha kwenda katika shauri la wasio haki. Hao watu wasio haki ni wale ambao hawamsikii Mungu kabisa kabisa kabisa, na hata unawajua. Kuna watu ambao unasema, kuna watu ambao wametupoteza kwa muda mrefu. Unaona mahali ambapo huyu mtu kabisa kabisa hapendi Mungu ambaye mimi napenda, lakini kwa sababu ni rafiki yako unasema tu utaambatana naye. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Watu ambao wanakosa ni wale pamoja na wale wasio haki, ni vile tu imeletwa imeitwa hivyo. Hakusimama katika njia ya wakosaji. Wakosaji ni watu ambao hawatendi kama wewe. In fact, wewe ni mtu ambaye amechaguliwa, na mtu ambaye amechaguliwa hakai kama vile asivyochaguliwa. Umechaguliwa, umetengwa, umewekwa mahali pazuri kama hapa, under the shade, na zaidi ya hapo ukapewa Roho wa Mungu awe akikuongoza na kukushika kwa mkono wake. Kwa hivyo kuna mambo utaachana nayo, hata ukiona rafiki yako anayafanya, utaachana naye. Aha, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kuna watu ambao hufanya mizaha sana. Mambo mzaha ni mambo ya bure, kulingana itherũ. Unaona mpaka watu hawajaokoka anakolingo itherũ, anafanya mambo ya mzaha. Na leo sijui tunafanyana nini nini nini, na huo mzaha ndio umewafanya watu wengi ambao wameokoka kutoka njia ya Mungu na kukaa kana kwamba hawajamrudia Mungu. Hebu siku ya leo tutaacha hizo njia na tuweze kusimama vizuri, tuone neno ambalo nilikuwa nimefanya utangulizi nalo likiwa katika Judges 6, likiwa katika Judges 6. Judges, Wafalme, Athamaki.
Aha. Neno la Mungu linasema katika aya ya 12 linasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea akamwambia. Hapa ni pale lile neno nilikuwa nimeanza nalo la Gideoni. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, E Bwana, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi. Ngoja nirudie. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sisi ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Atukuzwe Bwana. Huu ni wakati ule ambao Gideoni alikuwa amejificha, kwa sababu kulikuwa na shida sana. Wakati huo kulikuwa na shida sana ya kivita. Kwa hivyo naye Gideoni alikuwa amejificha mahali, yeye naye he was threshing, alikuwa anatengeneza ngano yake vizuri kuitoa kwa maganda yake. So alikuwa anapepeta na amejificha. Akasema, kama huyu Mungu aki yuko pamoja nami, mbona shida hii tukapitia hii shida? Mpenzi, ndugu yangu, dada yangu katika Yesu, aha, usione shida ambayo unapitia, usione shida ambayo ulio nayo hivi sasa ama ninayoipitia, nikasema Mungu hayuko nami. Anakuita asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, ewe shujaa huyu. Nayarudia haya maneno vizuri kinagaubaga, uyasikie ya kwamba wewe ni shujaa. Usikaseme ati wewe Mungu amekuacha. Hajakuacha hata kidogo. Anasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, ewe shujaa, rafiki yangu, Bwana yu pamoja nawe. It does not matter what you are going through or what you lack today, but Mungu anasema ya kwamba wewe ni shujaa, wewe ni hodari. There is nothing la inaweza kukutoa kwa njia yako. Hiyo hali ambayo uko nayo ni ya muda tu, ni muda tu uko nayo, na Mungu atakuja na aweze kukutoa katika hiyo hali na aweze kukuinua with this condition. Ukimrudia Mungu ndipo ataandamana nawe na atakuondoa mahali pale. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wewe ni shujaa, na usijidunishe kuanzia leo that you are not able to do anything. Usifanye kana kwamba huwezi kufanya chochote ama huwezi kwenda mahali popote. Wakati wa kujiona si kitu umeisha, umeisha na hiyo wakati wa Januari, na leo tuko 1st February. The Bible says wewe ni shujaa, na kwa hivyo tunapaswa kujichukulia kana kwamba wewe unaweza bomoa chochote. Ni shamba unataka kununua, Mungu atakuwezesha. Ni mtoto unataka aende shule, na si ataenda. Na si unataka jambo fulani fulani yenye uliko kwa moyo wako, na si litafanyika. Wewe mrudie tu Mungu, mrudie tu Jehova, you are mighty person. Mungu anakujua hivyo, ni kwa sababu yeye ni Mwokozi. Aha. Tuende katika 15, hiyo si 15 sasa. Mstari wa 15 turuke mpaka 15. Bible inasema akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Ni Gideoni anasema, tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana Ukimrudia Mungu, Bwana apewe sifa. Usianze kusema tena ati wewe ni mdogo sana, ino tuli family, sisi ni familia ya fulani ambao tunakaa hivi, ambao hata kwetu hakujaingia gari, ambao sisi hata kwetu sijui hata tumejenga aje. Hiyo that is not your portion from now. Hiyo sio portion yako kuanzia sasa. Yehova anakuona akiwa mji wa mbinguni anakuita mighty man, mighty person, mtu ewe mwenye nguvu, ewe mwenye nguvu huyu ambao unakaa hapo ati tuli mbali yangu kawa kahora. Nani alikuambia ati wewe ni mbali ya kuumia na ya mateso? Mungu anasema ya kwamba ataandamana nawe, niko pamoja nawe, ila only if ukimrudia na kufanya anavyotaka. Tuingie katika Psalms sasa, Zaburi tu bado, Zaburi tu bado 100. Tumrudie Mungu ndipo tuweze kuona mambo makuu na ya ajabu ambayo hatujawahi kuyaona tangu kuumbwa kwa dunia. Na nasi kwa sababu kuna tumesema kumrudia Mungu na kumtumikia, tutamtumikia Mungu kwa njia gani na kivipi? 100, Zaburi ya 100 mstari ni wa 2. Aha, unasema ya kwamba mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Wakati ule mdogo, wakati ule wowote ule ambao utakuwa katika hali ya kumtumikia Mungu, rafiki yangu ambaye Mungu alikuleta hapa kwa mkono wake, haukushurutishwa, haukuletwa by force hapa kama kawa yake, ulikuja mwenyewe. Unamtumikia Mungu. Kwani unafikiria kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Zile shughuli kama ninavyosikia Assistant Reverend akisema ya kwamba kulikuwa kuhorible, na kama kulikuwa hatari sana jana, sikukuja. Hiyo ni apology ya sikuweza kukuja jana, na asubuhi ya leo nilikuwa nashindwa gani mwadhani leo kutakuwa aje? Na kama jana kulikuwa kali zaidi ya hapo, na leo nilipofika na ilikuwa raundi saa 2, kulikuwa hatari sana, nikashindwa kali hii viti vitakaa vizuri, kutakaa tu at least kitu, lakini baada ya dakika tano tu, ndugu zangu, dada zangu ambao mlifanya hii kazi, tano nakwambia ilikuwa imerudi normal mpaka nikashindwa aje, hii si kawaida, na hakuna mwenye anaongea na mwingine, huyu pale, huyu pale, huyu pale. Hiyo ndio kutumikia Mungu. Unamtumikia Mungu kwa furaha, wina gikeno, unasafisha nyumba ya Mungu. Kule compound kulikuwa kumetapakaa, hizo buckets ziko wapi? Ilikuwa nini ambayo was here on Thursday na kulikuwa kuko afadhali, lakini oh my God, nyinyi ambao mmekuwa mkishikilia hapa hivi, Mungu tu azidi tu kuwabariki. Na unaamua mkitembea, hata ukijisikia umekaa home sana, tembea katika madhabahu ya Mungu uone nini. Tumtumikie Mungu, sio wewe tu mpendwa rafiki yangu. Mwezi huu wa Februari, Jehova anasema tumtumikie Mungu kwa furaha, tuina gikeno, hata kama ni gani, kazi gani yeyote ile, huduma yeyote hiyo, hata kama ni kupiga vuvuzela, piga vuvuzela ukiwa na furaha, piga pinta kwa furaha, piga mayowe kwa furaha, kuwa asha kwa furaha, chochote ambacho unachomtumikia, piga keyboard ukiwa na furaha ya Mungu, because sio mtu unapigia, Tulikuwa na yeye mahali fulani, akanipatia ufunuo, mahali hapo karibu na sisi, na sisi tutafanya hivyo. Tuvute kila kitu kwa furaha. Tukija kanisani tuwe na furaha. Mwezi huu wa Februari tuwe na furaha, usinune ukirudi nyumbani. Be a cheerful person. Anything tumetangaziwa saa hii, kuna mambo ambayo yanatujiri hapo mwezi huu tu, kutakuwa na mengine. Tuwe na furaha hata kama ni contribution. In fact on Sunday nilishtuka sana. Chakula kilitosha watu na kilikuwa kitamu. Wale ambao walikuwa wamepika, walikuwa wamepika vizuri sana, kilikuwa kitamu, hata unafikiria ni nyama waliweka wakatoa. Tamu. Alafu kilikuwa kingi na mlitoa mkatoa mpaka kikabaki. Oh my God, huyo ni Mungu mwenyewe na atatupeleka mbali wa wana Amazing Grace, tutaenda mbali. Nakwambia huu tu ni mwanzo mpya. Tukienda tuna hiyo hatua na tumtumikie Mungu kwa amani na tumrudie huyu Mungu, tuache mambo yote ambayo hayamfurahishi Mungu na tuanze kufanya makusudi yake, tutaenda mbali. Naye Mungu amesema ya kwamba siku ya leo ataandamana nasi, ataondoa utasa wote, ataondoa ukoma wote, ataondoa kila hila ya shetani na atatusimamisha wima wa pendo. Hata hakika tutaenda mbali. Usijali, ni kwa sababu there was a bishop ambaye alinena hapa, alisema ya kwamba kama umeruka mwaka na hujafanyiwa kitu na Mungu bado. Mimi nikaanza kufikiria na nimefanyiwa ka kitu. Nilianza kufikiria nikahesabu moja, mbili, nilikuwa na zaidi ya mbili ambayo Mungu amenifanyia na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Na hata sio zaidi ya hiyo, si uko na uhai. Hiyo kwanza ndio ya number one. Usiseme hujafanyiwa kitu na Mungu. Kwa hivyo sisi wana Amazing Grace tutaanza kumtumikia Mungu, tutaacha hayo mambo ambayo wale ambao wasio haki wanayatenda, wale ambao ni wakosaji wanayatenda, njia zao tutaachana nazo, tutakosa kusikia ushauri wao na tusimame wima, na kabisa hii kanisa itasimama. Kanisa la Mungu sio wachungaji. Kanisa la Mungu ni mimi na wewe, na litasimama ni kwa ajili yako na mimi, na sio kanisa tu, hata wewe utasimama na utaitwa mbarikiwa. Utaitwa mbarikiwa mpaka waanze kusema, na tangu waanze kwenda huko Amazing Grace, inaonekana kweli kuna neema ambayo imeanza kukufuata. Oh yes, the founder, the carrier mwenye ametubebea haya maoni, kuna kenye Mungu aliweka ndani ya moyo wake, na kuna neno ambao walishirikiana ndio akasema Amazing Grace. Kuna hata kenye amefanyiwa. Nasi hebu kuje tuseme ũrĩa tugaga ũkai muone, ũkai muone, muone ke Amazing Grace. Tuone hii neema ni neema gani hii ambayo inatangaza watu wote. Mimi nataka kuiona sana, na mimi nataka kupanda kwa hii neema ndio nione. I really want it. Me, my children and my children children. Hiyo lineage yote ndio tuone vile Mungu atatupeleka mbali. Bwana awabariki. Nasikia kwamba neno la Mungu litafika hapo na Mungu atazidi kutubariki na kutuneemesha. Mbarikiwe na Mungu na muwe na wiki njema ya baraka.
Amen.
Amen.
Amen. Situpigie makofi mazuri. Haleluya. Asante sana dada yetu kwa sababu ya Mungu kutupatia neno. Tumejua hilo neno ndilo Mungu alikuwa anataka tusikie siku ya leo, na kwa kweli tumebarikiwa, ni kwa sababu lilikuwa ni neno la wakati. Kwa kweli ni neema ya ajabu, neema ambayo inatukomboa, neema ya ukombozi wa ajabu. Najua kufikia hapa sisi sote tumebarikiwa. Kama hujabarikiwa, sijui ulikuwa unatarajia nini. Kama uingie kwa hoteli, kuta chakula kimeandaliwa kizuri, watu wengine wanafurahia na wewe hufurahii, sijui wewe utasema upishi mkwaje.
Lakini najua dada yetu Mungu alikuwa amemwandaa vizuri na kila mmoja ametoka na yake. Cha muhimu ni kwamba neema ya Bwana ituongoze na ili tuweze kufanya kazi ya Bwana. Na vile tunasema mahali hapa.